Mmojawapo ni Mama Diamond, hampendi Zuchu, hatakagi hata kumuona. Tunahitaji bilioni 10 ndo ondoke zako kiamani. Ndugu zake wanamng'ang'aniza ndoa, wanaona kabisa mtoto wetu hapendi, wenyewe wanang'ang'aniza ndoa aolewe na Diamond. Watu wametoka Zanzibar wamekuja Dar huku kufanya prosesi za ndoa, ndoa ikaahirishwa.
Yes, bwana, ni matumaini yangu ya kwamba uko poa popote ulipo mtazamaji wa Kubwa Kuliko TZ. Leo tena tumetembelea maeneo ya Manzese hapa katika duka la Jivan. Kama unavyotazama pana ng'ara, pameshine vibaya mno. Kuna vitu vya ukweli. Ji, mambo vipi?
Poa,
Uko vizuri?
niko poa kama unavyoniona.
Bwana, mtoto na mashauri wewe.
Mimi sina mashauri.
Nini sasa?
Mimi ndo kawaida yangu niko hivi.
Hivyo unatabasamu muda wote. Sijaikuta siku umenuna.
Mimi sinunagi. Mimi hata mtu anikosee vipi huwa sinuni. Napotezea tu, naona unanuna, unapunguza siku zako za kuishi. Furahi, maisha yenyewe mafupi. Furahi, enjoy. Yeah.
Watu wanasema hivi kuna siri gani? Kila siku unapozungumza unakuwa unatafuna Big G. Nini siri yake?
Nimezoea kutafuna. Nimezoea kutafuna. Mimi natafuna hata usiku nikilala. Natafuna. Asubuhi najikuta na bigiji mdomoni.
Bwana wewe ndio kilevi chako hicho?
Hayo ndo kilevi changu. Mimi sinywi pombe, situmii pombe.
Hata ukipewa ile zile za kizungu zile huwezi kutumia.
Situmii pombe mimi. So mimi kilevu changu kutafuna bigiji.
Yes, bwana, kwanza yanayoendelea huko mtandaoni umeyasikia na ujibu tu ndio au hapana?
Yaani naye nayosikia huko kwa mtandao ni makubwa. Hivi mimi siku ile unakumbuka ile interview ya mwisho nilisema?
Kumbuka baada ya mwisho tulizungumza interview moja na imetembea mtandaoni, pengine na watu wengine wakakusema vibaya kweli kuhusiana na Diamond na Zuchu kwamba akiweza kumoa Zuchu Diamond waukate mguu.
Nilisema Diamond hawezi kumoa Zuchu. Una habari watu wametoka Zanzibar wamekuja Dar huku kufanya prosesi za ndoa, ndoa ikaahirishwa. Upo? Ikaahirishwa. Nilisema Diamond hawezi kumoa Zuchu. Diamond pale yupo kwa Zuchu kwa maslahi. Zuchu yeye anamtumia. Unaona, alafu Zuchu kwenye familia ya Diamond hapendwi. Hivi Diamond anakutana na wanawake wangapi? Ana na ustaa wake na utajiri wake, anaonana ni wanawake wangapi wanampenda? Anaona wanawake wangapi wazuri? Sembuse Zuchu. Diamond ampeleke wapi Zuchu?
Unataka kumaanisha kwamba Zuchu alikuwa hapendi kwenye familia ya Diamond?
Hapendwi. Zuchu ni king'ang'a, king'ang'anizi, hapendwi popote.
Na yeye alizungumza katika kituo cha Wasafi kwamba yeye ndo anang'ang'ania kwa Diamond.
Diamond hampendi Zuchu. Diamond ipo kwa Zuchu kwa maslahi ya pesa pale, na anatumia nyota ya Zuchu. Upo na Zuchu pale, si alisema kwamba ameona hapa kweli mimi sipendwi, nishakuwa king'ang'a king'ang'a haswa na sipendwi. Unaona? Bora nijiondoke zangu, anataka kutoka WCB. Unasikia? Si nilikwambia, mimi nilikwambia nani 2025 Januari lazima niliwaambia tetesi zipo kabisa, Zuchu alikuwa anatoka WCB. Watu hawawezi kuniamini.
Ulisema ili watu hawakuamini.
Watu hawaniamini. Unaona, wanaona mimi kama naongea pumba, kumbe mimi naongea kitu ipo. Unaona, Zuchu alikuwa tokea ilikuwa Oktoba alikuwa na process za kutoka WCB. Unaona? Kwa hiyo sasa yeye ndo akaamua mimi naondoka. Diamond anamwambia okay, kama unataka kutoka tunahitaji bilioni 10 ndo uondoke zako kiamani.
Nini sasa Diamond ambacho amekitazama mpaka anamwekea bilioni 10 ikiwa ni mtu ambaye alikuwa wakishare love, lakini pia mambo mengi ambayo wameyafanya wakiwa pamoja.
Love gani? Love gani? Diamond pale alikuwa si anamtumia. Diamond pale anamtumia kimwili na kiakili na kiroho, kila kitu. Nakwambia, yani anamtumia kuanzia chini, inaitwaje hiyo kisigino mpaka kichwani huko.
Kisigino.
Anamtumia Zuchu. Alikuwa anatumia nyota ya Zuchu.
Ukitazama sasa maamuzi ambayo ameyafanya Zuchu ni sahihi ama anaenda kujitesa huko anakokwenda?
Maamuzi amefanya ni sahihi kwa sababu pale hapendwi. Na pale alikuwa ameshafungwa akili yake. Hasikii wala haambiwi, akili yake ishafungwa. Sasa hii akili yake imeshafunguka. Lakini ndugu zake wanamng'ang'aniza ndoa. Wanaona kabisa mtoto wetu hapendwi, wenyewe wanang'ang'aniza ndoa aolewe na Diamond. Diamond hamwezi kumoa Zuchu.
Diamond ampeleka wapi Zuchu? Wewe unaona Zuchu ni wa hadhi ya Diamond?
Bwana wewe. Miaka mingapi wako pamoja mpaka sasa hivi?
Kwanza hapa na hema. Yaani
Kwamba ahadi yako imetimia ama kitu gani? Unaimba nini?
ahadi yangu imetimia. Yaani mpaka koo imekaa, ngoja hata koo yangu nishushe kidogo.
Unakunywa nini?
Nishushe kidogo na kinywaji baridi Pepsi.
Ai, bwana. Sasa ji umeamua. Yaani mpaka unakunywa hadi soda. Bwana Hiyo sio kwa furaha hiyo. Yaani umefurahi kisa nini? Kisa ya Zuchu kuachwa au kitu gani?
Tuendelee. Tuendelee hapa sasa, nasikia mwili unachemka sasa na uwezo wa kuongea koo haijakauka.
Sasa una ujasiri.
Yes. Zuchu nachomshauri, maamuzi alofanya ni maamuzi sahihi. Na ndugu zake, mama yake wasimforce mtoto kuolewa na Diamond. Pale Zuchu, familia yote ya Diamond haimpendi Zuchu, haimtaki.
Mpaka Mama Dangote naye ampendi Diamond, nani Zuchu?
Mama Diamond katika familia inamchukia Zuchu, mmojawapo ni Mama Diamond, hampendi Zuchu, hatakagi hata kumuona.
Bwana wewe.
Ila mtoto wake tu anamwambia, mtoto wake Diamond tu anamwambia, mama tulia, mimi hapa niko kimaslahi, kuna kitu nahitaji kutoka kwa Zuchu, kwa hiyo wewe tulia, vumilia hata kama umpendi.
Unadhani kile ambacho wamekifanya Diamond, na ukitazama wale ni mastaa wakubwa kabisa, kila mtu anawafuatia, ni kioo cha jamii. Jambo ambalo walifanya wanatazamwaje katika familia ya Zuchu? Na ukiwa tayari umeshaalika wageni wametoka Zanzibar wamekuja mpaka hapa kwa ajili ya kufanya hiyo issue ya kupokea barua na hawajafanikiwa kufanya.
Unajua ile ni maisha ya usanii. Ile familia ni familia imezoea drama nyingi sana. Kwa hiyo hawanaga haya. Wao wanaona kila kitu ni sawa, hawana haya. Kwa hiyo yani hawawezi kujali jamii inaona vipi. Washazoea kutukanwa, washazoea kuonekana ni familia ya ajabu, washazoea. Haya wanatoa wapi? Hakuna sehemu wanatoa haya.
Unadhani mama yake Zuchu ataweza kupata tena ujasiri wa kuzungumza tena mbele ya watu kwamba yeye amezaa?
Ndio maana nilisemaga hivi, wanawake wa Kizanzibari sio wanawake wa kuwaoa.
Bwana ngoja bwana, yani wote ama unamaanisha mtu mmoja?
Namaanisha wanawake wa Kizanzibari sio wanawake wa kuwaoa. Wazanzibari.
Kwa nini sasa mbona sikuelewi lakini?
Yaani sitaki kuongea nikaleta ukabila, sitaki kusema eti nikaanza kuonekana mimi na ukabila, hapana. Ila Wazanzibari sio watu.
Bwana mimi ji unanitaka kunipeleka mbali sana hapo ninachokizungumza wewe, na kama unanipeleka mbali. Kwa nini unasema hivyo?
Tuyaache.
Haba tuyaache, maana sikuelewi. Unaona utasababisha muda uwe mrefu sana mpaka tuame hata ninachotaka kuzungumza sasa hivi.
Tuyaache hayo tuyaache. Ila in short, Wazanzibari sio watu.
Bwana, hebu tulizungumza wakati mwingine. Nataka tuongee kwanza hapa kuhusiana na Zuchu. Kitendo cha kusema kwamba anaondoka pale Wasafi. Unadhani anapokwenda huko ataweza kujimudu mwenyewe?
Anaweza wapi? Zuchu aweze kujimudu mwenyewe yule? Zuchu ana nini pale? Zuchu pale kwenye akaunti yake hata milioni 50 hana.
Kwa nini?
Upo? Hata milioni 50 hana.
Bwana.
Hiyo bilioni 10 anatoa wapi? Hata yenyewe wapi? Zuchu pale akitoka WCB anaenda kupotea. Tunasahau kama alikuwa mwimbaji, sijui ana sauti, tunasahau. Tunaendelea kudili, tunatamba mbele na kina Nandy.
Bwana.
Tunatamba na kina Yami, sijui Yami. Zuchu ndo tunamsahau.
Unadhani lengo la Diamond kumwekea kikwazo kikubwa namna hii kirefu hivyo ni sababu gani anamwekea kizuizi kikubwa hivi kwamba alipe bilioni 10? Unaona amemtendea haki kweli kumfanyia vile
Ili asitoke, ili asiondoke.
ili aendelee kutumia?
Ili aendelee kumtumia. Anamtumia kwa maslahi yake. Kwa hiyo anavyoweka hiyo pesa anajua Zuchu hii pesa hawezi kulipa, anatoa wapi? Hana.
Kwa hiyo ataendelea kubaki tu hapo, ataendelea kuwa king'ang'a.
Unaona pengine Zuchu naye anaweza kana anatamani Diamond aendelee kumwambia abakie pale au
Zuchu anampenda Diamond, ila Diamond hampendi Zuchu. Lakini Zuchu anampenda Diamond sana.
wengine wameenda mbali wanasema kwamba Diamond ana mtu mwingine nje, yani ana mwanamke mwingine nje. Ni kweli inawezekana?
Wewe unamwonaje Diamond? Tena sio mmoja, ana zaidi ya watano. Pisi kali zimeenda ni mara 10 ya yani Zuchu pale kwa hizo pisi. Yani hakuti ndani hata mara 10 yake haingii kwa hao mapisi. Zuchu si panya mdogo tu huyo. Huyu Zuchu panya mdogo. Yaani kwa wale mapisi wa Diamond, Zuchu hata mara 10 yake haingii pale.
Lakini wanasema Zuchu aliyoyafanya ni tofauti sana kuliko ukilinganisha na wale ambao amewahi kupita nao Diamond. Yeye Zuchu amefanya mambo makubwa zaidi na kumbadilisha sana Diamond kiasi kwamba zile tabia ambazo alikuwa anaonyesha live live kipindi ambacho yupo na Zuchu kwamba hajaonesha mambo hayo.
Zuchu amembadilisha wapi Diamond? Wakati ndo kila kukicha Diamond anabadilika. Ingekuwa Diamond anamwogopa sana Zuchu na anampenda, angekuwa anakumbatia kumbatia wanawake kwenye mastage. Anasema kwamba huyu ndo nilimwimbia sijui nyimbo ya kamwambie. We kama ni mwanamke unayempenda, unaweza fanya ujinga huo kwenye stage? Hauwezi. Lakini anaona Zuchu huyu hata kienda ni sawa, mimi simpendi, sina haja naye, mimi namtumia tu hapa.
Na unafikiri Zuchu yeye kama akiacha naye Diamond hivi bila kuwa na alama yoyote ile ya mtoto, nini kinachokwenda kutokea sasa? Kutakuwepo, watakumbukana kweli ndani ya muda mfupi au ndio muda mfupi sana watasauliana ndani, watasauliana kabisa?
Yaani ni kwamba ati mfano sahi atoe miguu yake chui, pisi nyingine analetwa ndani. Pisi imenyooka. Sio huyo andunje. Pisi imenyooka. Nikwambia pisi, hey, pisi imeenda shule.
Kwa upande wa Diamond vipi sasa kama akimpoteza Zuchu? Unaona tena ile kuwika kwake kutaendelea kuwepo ama ndo atakuwa naye kapotea?
Diamond hawezi kupotea. Hawezi. Eti Zuchu ndo asababishe Diamond eti apotee ama siwike? Kwanza akiondoka, pisi nyingine analetwa. Pisi yenye sauti inajua kuimba, pisi imenyooka. Afu Diamond bado atabaki kuwa msanii namba 1.
Ipi hiyo? Kwani kuna pisi nyingine ambayo unaona inaweza kuja?
Tulia. Ni watu wa media mnapenda mamushene mushene sana. Tulia.
Taona.
Tulia, mtaona, mtashuhudia.
Bwana amewahi kuzungumza maneno yule anaitwa nani yule mwimbaji mmoja hivi hapa Tanzania amewahi kuzungumza, anajiita Konki Master. Alisema kwamba pale Wasafi watakuja kusambaratika wote, lakini sasa hivi tunaona kweli mmoja mmoja anaweza kuondoka. Alianza Harmonize akafuata na wengine, na tumeona Mbosso kaondoka, lakini na Zuchu anaondoka. Je, kwa au kuondoka Zuchu na kuondoka na huyo Mbosso, huoni kama pale Wasafi patasheki sana kiasi kusababisha kwamba pasiwepo na mvuto?
Wale wanaondoka ili iruhusiwe vipaji vingine vije, vipaji vingine vizalishwe. Wale waache kuwa ving'ang'a kung'ang'ania pale WCB. Vipaji vingine vitatoka wapi? Kama watang'ang'ania, waondoke, watoke. Wenyewe washanyanyuliwa, washapata mafanikio yao kupitia WCB. Waondoke wakatafute maisha yao. Zije vipaji vingine, tuletewe ladha tofauti. Hizo ladha tushazoea, tuletewe ladha tofauti. Si tunataka mziki mzuri. Sio kuona kila siku watu ni ladha ile ile, hapana. Kuna watu huko nje wana mavipaji, wana tena vikubwa sana kushinda hata hao ambao wako WCB, lakini hawaonekani kwa sababu kuna watu wameziba. Ndo hao kina Mbosso, kina Zuchu, kina Lavalava, watoke WCB, vipaji vingine virudi vije pale. Tunataka ladha.
Na kwa taarifa zilizopo ni kwamba Aslay ndo anaenda kuchukua nafasi ya Mbosso.
Mimi mbona sijui? Mimi sijui.
Unamwona Aslay ataenda kucover ile nafasi ya Mbosso vizuri?
Aslay mwimbaji mzuri. Aslay mwimbaji mzuri. Ana cover tena vizuri sana.
Maneno yalikuja kuzuka pale kwamba Zuchu kama kwamba kukataliwa kutolewa barua ni kwa sababu yeye ameomba kuondoka pale Wasafi. Kwako wewe unaona ni kweli Diamond kuchukua tu ya kusema kwamba asitoi barua ni kwa sababu ya hiyo yeye kuondoka Wasafi, kwamba pengine kastuka kwa ajili ya hilo?
Zuchu mpaka kufanya maamuzi ya kutaka kuondoka pale WCB ni kwamba Zuchu anataka ndoa, anaforce ndoa, na familia Diamond na Diamond hawataki ndoa. Unaona? Kwa hiyo Zuchu ameona mimi sasa hapa siwezi kufanikiwa malengo yangu ya ndoa. Unaona? Kwa hasira ndo anataka kujitoa. Na hiyo process alianza muda tokea nani last year Oktoba alianza hizo process. Unaona? Kwa hiyo sasa hii ndo ameona kila siku anasema nataka ndoa, hakuna ndoa. Unaona? Upo? Kwa hiyo ndo akaamua afanyeje, ajitoe WCB na anaenda kupotea huko.
Na anasema mama yake, wanasema eti mama yake anataka amsaidie kumuondoa pale Wasafi. Unadhani mama yake ataenda kufanya kitu gani pale mpaka anasababisha ili aondoke pale na asiweze kulipa zile gharama ambazo ameambiwa alipe?
Yule mama sasa atamsaidia nini? Alafu yule mama ana mdomo mchafu sana. Yes, ndio alisema yeye ajanya, yeye amezaa, wengine wamekonya. Haya tuone. Sisi tu watunzaji wa kumbukumbu, tunatunza kumbukumbu, tunasubiri yetu macho tuyaone. Tuyaone, tunasubiri. Wambea tunasubiri.
Bwana, watu wa Zanzibar wamejaji kwamba Zuchu sasa hivi kapotea kwa maana ya maadili aliyolelewa, na sasa hivi yupo tofauti kwa maana ya mavazi.
Upo.
Sasa hivi unakuta anavaa nguo za uchi uchi. Vipi inaweza ikasababisha pia kumuondoa kuaminiwa zaidi pale nyumbani kwao Zanzibar?
Unajua Wazanzibari, yani kila siku kupiga eti kelele eti watu wanavaa nguo za ajabu, hawana maadili. Maadili sio mavazi. Unasikia? Na Wazanzibari ndio wanaongoza kwa kufanya uchafu. Wale watu ni wanafanya mambo za kishetani sana. Kujistiri sio kwamba ni maadili. Hiyo ni mavazi tu. Hiyo ni mavazi, ngozi ya kondoo juu. Lakini ndani yao ni simba. Unaona? Kwa hiyo
Kwa hiyo unataka kuonyesha kwamba mtu kuvaa nguo za kuonesha maumbile yake sio kosa.
unaweza kuta mwanamke anayevaa nguo za kuonyesha maungo yake za uchi ana heshima, ana maadili kuliko yule anayevaa nguo ya kujifunika na jistiri. Yule anakuwa ameficha makucha yake. Yaani nikikwambia watu wanaovaa nguo hizo za wanajifunika wanajistiri, wana mambo machafu. Na wengi wao wanakuaga ndo wamejaa Kariakoo, wanajifanya pale ni wateja, wanaenda kununua bidhaa, kumbe ni wezi. Ndo wengi wanakamatwa. Ukienda kwenye maduka nyingi wanaokamatwa asilimia kubwa wamevaa manguo sijui manini, manguo makubwa makubwa wanafunika. Unaona? Kumbe ndo wezi. Ndo wanaongoza kwa wizi. Yale manguo yao wanavaa, wanaiba kwenye maduka ya watu, wanaficha.
Kwa maana hiyo watu wanaojifanya wanajistiri sana au sio watu wazuri sana.
Sio watu wazuri. Yaani ni watu wa kuogopa sana. Mimi mwenyewe mtu akija dukani kwangu amejitanda sana, nakuwa naye makini sana. Hii nalolisema mimi nalijua, sio kwamba silijua, lishanitokea nalijua. Ni watu wa kuwa nao makini sana na kuwaangalia sana. Wengi wanakuaga sio watu wazuri. Wengi wanakuaga waizi. Unakuta huwezi kumzania. Ukiangalia mama amejistiri, amevaa kiheshima nini, mama watu, unaweza kusema hata huyu mama ni swala tano. Lakini baba, ukipiga tu macho kidogo pembeni umeisha. Umeisha.
Tuseme kwamba wapo ambao wanafanya tabia hizo za wizi kupitia mavazi hayo, lakini kuna wengine ambao wanavaa hivyo na tabia zao ni nzuri.
Yeah, sio wote. Baadhi ambao wanachafua watu wanaovaa hivyo tuwaogope. Unaona, baadhi ndio wanasababisha watu wanaovaa hivyo tuwaogope, lakini sio wote.
Kuna wanaojiheshimu, wamelelewa kwenye maadili, unasikia? Yaani wanakuwa ni watu ambao wanaendana na mienendo ya kidini, wanamcha Bwana, unaona. Lakini kuna hao wengine ndo wanatumia hayo hayo kufanyia maovu.
Yes, tunamaliza na hili kwamba vipi unamshauri nini Zuchu cha kufanya? Aendelee kuchumilia pale au akatafutie mwanaume mwingine na kuendelea maisha yake mwenyewe?
Aende akatafute mwanaume mwingine, anang'ang'ania hapo nini? Aondoke aende huko. Akatafute maisha yake. Kama anaenda kupotea huko kimziki apotee, afanye aende hata akalime. Akalime.
Anaweza Zuchu?
Aende akalime, hawezi nini, aende akalime. Ni uvivu tu wa kufanya kazi. Aende huko Zanzibar akalime.
Ataweza kujimanage mwenyewe?
Atajua mwenyewe. Ni maisha yake, atajua yeye mwenyewe.
Au anarudi kwenye taarabu kama ambavyo alikuwa na
Aende akalime, arudi kwenye taarabu ni akalime huko. Wakulima wamekuwa wachache sasa hivi, watoto mnakimbilia mjini. Huko vijijini nani atalima? Akalime.
Mondi, unadhani atachukua nani sasa hivi kama akiondoka wewe?
Mimi nakwambia kuna pisi inakuja. Sitaki mushene. We tulia. Tulia kaa mkao wa kula.
Ataweza kumpata kudumu naye kwa muda mrefu kama ambavyo amedumu na Zuchu?
We kaa mkao wa kula. Sitaki kumwaga mchele kwenye kuku wengi.
Safari hii anamleta mzungu.
Bwana, hebu niache. Sitaki umbea, niache. Niache.
Ji, nataka unifafanulie bwana hapa dukani kwako bwana. Vitu vizuri vinaonekana na watu wanaona kwenye kamera. Wanataka wafahamu vipi vitu gani ulivyo navyo vyote ambavyo ni vizuri hapa, vitaji kwa majina.
Hapa nina mashuka za 6 kwa 6, 7 kwa 7, 8 kwa 8, 10 kwa 10. Nina maduvet, masoft blanketi, chupa za kishua, mabag za watoto, ma flampen, ma glass, kila kitu, majiko ya gas, mapazia, makapeti, makorokocho yote ya ndani ambayo unahitaji, yote soft cover, yani kila kitu yote unayotaka wewe ipo hapa. Unapata hapa kwetu Manzese Bakhresa Jivan Home Decor. Karibuni sana.
Watu wa ku-DM.
Yaani wani DM kwa wingi. Jamani, mni DM kwa wingi, mje mniungishe. Nisilale njaa. Karibuni jamani. Manzese Bakhresa tuko hapa. Unapata chochote upendezeshe nyumba yako.
Basi shukrani sana.
Karibu tena.